Anapoondoka ameacha agizo, anasema tuihubiri injili kwa kila mataifa, tuihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo Paulo anaonyesha kulipokea lile agizo la Kristo, anasema niko tayari kuihubiri injili hata kwenu Rumi. Alafu anaeleza anasema, kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa hiyo injili ambayo Yesu aliliagiza kanisa ni injili ambayo imebeba uweza wa Mungu, imebeba wokovu kwa kila anayeiamini hiyo injili. Bwana Yesu asifiwe. Tukielewa nini maana ya injili, itatusaidia kuifanya kazi ya Mungu kwa urahisi. Lakini tusipoelewa nini maana ya injili kutokea kwenye maandiko, tafika mahali tutaanza kusigana sisi wenyewe watumishi wa Mungu, tutaanza kusigana kanisa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mujibu wa maandiko, injili, tunapoihubiri injili, Yesu anaposema tukaihubiri injili, maana yake tukaelezee mataifa kwa habari ya kazi ya msalaba. Hiyo ndiyo injili. Hakuna injili nyingine tofauti na hiyo. Yesu anaposema mkaihubiri injili kwa kila kiumbe, alafu anasema yeye aaminie ataokoka na asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Injili ni kazi ya msalaba. Yesu alichokifanya msalabani, matokeo ya msalaba kwa mtu atakayeamini kazi ya msalaba, hiyo ndiyo injili. Na injili inapohubiriwa, ndani yake imebeba uweza wa Mungu kwa kila anayeamini, imebeba nguvu ya Mungu kwa kila anayeamini. Sasa wakati mwingine tumekuwa tukipita kwenye mitandao, kuna vitu fulani vinafanywa au vinasema ya kwamba hii ndiyo injili ambayo tuliokuwa tunaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo utagundua ya kwamba injili ni kuhubiri kazi ya msalaba. Injili ni kuelezea matokeo ya msalaba. Mtu anapomwamini Yesu Kristo, nini anapata? Nini kinafanyika katika ulimwengu wa roho? Nini manufaa ya kazi ya msalaba kwa mtu? Hiyo ndiyo injili. Kwa Yesu anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili, mkawaeleze watu kwa habari ya kile nilichokifanya, mkawaeleze watu kwa habari ya kazi ya msalaba niliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mtu wa Mungu, Yesu alichokuja kushughulikia ulimwenguni, alikuja kuishughulikia asili ya dhambi, ambayo asili ya dhambi ililetwa na Adamu wa kwanza. Na maandiko yako wazi ya kwamba kwa sababu ya kutokutii kwa Adamu, dhambi ikapata nafasi ya kuingia ulimwenguni. Kwa hiyo haya mambo mengine ambayo tunayahubiri au ngoja kwanza nikwambie kitu hichi, mtu wa Mungu. Chochote kile ambacho unakipa nafasi ya kukizungumzia sana mbele za watu, ndivyo kinavyojulikana sana. Kwa hiyo tunapoelezea au tunapozungumza, sijakataa ya kwamba kuikataa dhambi, kuizungumzia dhambi, kuipinga dhambi, kuisema na kuikemea dhambi ni kitu kibaya. Hapana, ni kitu kizuri. Tunapopromoti kitu ndivyo kinavyojulikana. Lakini Yesu ametutuma, amesema tuihubiri injili, maana yake tumfunue yeye kwa mataifa, tumueleze yeye nini wanapata kwa kumwamini yeye, nini kilitokea au kinatokea mtu anapomwamini Kristo. Kwa sababu unapomwelezea Kristo ndio unaieleza injili, ndio unaihubiri injili. Lakini nje na kumfunua Kristo, nje na kumwelezea Kristo, hiyo sio injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninaweza nikaja nikakwambia unayoyafanya yatakupeleka jehanamu. Hayo ni matokeo ya mtu kuto kumwamini Kristo. Yaani jehanamu ni matokeo ya mtu kuto kumwamini Kristo. Lakini Yesu alichotutuma, ametutuma tuihubiri injili, maana yake tuieleze injili, kwa sababu unapomweleza mtu kwa habari ya jehanamu, jehanamu sio injili. Injili ni kumweleza mtu kazi ya msalaba ambayo Yesu aliyefanya na matokeo ya hiyo kazi ya msalaba, nini ananufaika na hicho ambacho Yesu alikifanya msalabani. Hiyo ndiyo injili ambayo Yesu aliiagiza, na hiyo ndiyo injili ambayo na mitume wote wa kwanza walihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie jambo hili. Mtu anapookolewa, kitu cha kwanza kinachookolewa ni roho yake. Roho ya mtu ndiyo kitu cha kwanza kinachookolewa. Yaani ule mchakato wote Yesu aliyoufanya, mateso, yani kuzaliwa katika hali ya ubinadamu, akaishi kama mwanadamu, akajaribiwa kama mwanadamu, akateseka kama mwanadamu kwa sababu ya maovu yetu, akafa msalabani, akafufuka msalabani, yale yote, akafufuka katika mauti, yale yote aliyokuwa ameyafanya Yesu Kristo yalikuwa ni kwa ajili ya kushughulika na roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho ya mtu ndiyo inayoleta matokeo Katika nafsi yake na katika mwili wake. Mtu akiokolewa katika roho, ni rahisi sana huyu mtu ukaanza kuona badiliko katika nafsi yake, badiliko katika mwili wake, kwa sababu maisha ya mtu yanategemea namna alivyo katika roho yake. Hayategemei namna alivyo katika mwili wake, hayategemei namna anavyoishi kwenye mwili wake, yanategemea namna katika ulimwengu wa roho, roho yake ilivyo. Kwa hiyo Yesu alipokuja ulimwenguni, jambo la kwanza alilokuja kulishughulikia, alikuja kuishughulikia roho ya mtu ambayo ndiyo ilikuwa kwenye utumwa wa dhambi, ndiyo iliyokuwa imetengana na Mungu. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho Kristo alikuja kukishughulikia, kwa sababu Adamu wa kwanza alipokosea, alisababisha roho ya mtu ikaingia hali ya dhambi, alisababisha roho ya mtu ikatengana na Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja tena kushughulikia ule uhusiano wa kiroho. Ndio maana maandiko yanasema, Mungu anazungumza kwenye kile kitabu cha Warumi, anasema mimi ni roho na wao waniabuduo imewapasa waniabudu katika roho na kweli. Roho ya mtu ambayo haijaokolewa haina uwezo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Roho yenye uwezo wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni roho iliyookolewa, ni roho iliyompokea Yesu Kristo. Na hapo ndio ule uhusiano wa Mungu na mwanadamu unapoanza upya. Hapo ndipo uhusiano wa Mungu na mwanadamu unaporejeshwa tena. Unarejeshwaje? Kwa sababu ya roho ya mtu kuokolewa upya kwa mara ya pili na Kristo Yesu. Kwa hiyo injili Yesu aliyokuwa akiihubiri, aliyokuwa akisema, aliyoiagiza kwa kanisa tuihubiri, ilikuwa ni injili ya kueleza kazi ya msalaba na kueleza matokeo ya msalaba na kueleza nini anayemwamini yeye anapata. Anachokipata, badiliko la kwanza lililo kubwa ni badiliko katika roho yake. Halafu sasa anapoendelea kuishi katika maisha ya kumtegemea Mungu, anapoendelea kuishi maisha ya kusoma neno lake, anapoendelea kuishi maisha ya maombi, nafsi yake inaanza kupokea lile badiliko lililotokea la kwanza katika roho, ambalo sasa nafsi ya mtu inapopokea lile badiliko la roho, ndipo unapoanza kuona na mabadiliko katika mwili wa mtu, kwa sababu kitu cha kwanza kilichookolewa kilikuwa ni roho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nafsi ya mtu ndiko kuliko na hisia, ndiko kuliko na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo unapoona wakati mwingine mtu anaamua vibaya au anafanya vibaya, shida yake ni kwenye nafsi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 12, ninaomba nisome ili andiko hapo. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza mstari ule wa 22. Andiko pale linasema hivi, sura ya kwanza mstari wa 22, anazungumza, anasema ya kwamba mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza anapozungumza mkiisha kuitakasa roho, roho pale imeandikwa soul na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumzia habari ya nafsi, sio roho, kwa sababu roho ilishatakaswa msalabani. Kwa hiyo mtu anapomwamini Kristo, manake anapokea utakaso, anapokea asili mpya isiyojua dhambi kwenye roho yake. Kwa hiyo mtu anapoendelea kukaa kwenye neno la Mungu, anapoendelea kujifunza na kusikia mafundisho ya neno la Mungu na kusikia mahubiri, kinachotakaswa kwa upya ni roho, nafsi yake, kwa sababu roho ilishakuwa imetakasika. Kwa hiyo kwa sababu roho ilishakuwa imetakasikwa, huyu mtu tunategemea aishi kwa kutegemea neno. Manake mtu wa rohoni anakula neno. Kwa hiyo mtu anapoendelea kuilisha roho yake neno la Mungu, anapoendelea kusikia mafundisho ya neno la Mungu, anapoendelea kusikia mahubiri ya neno la Mungu, roho yake inalishwa. Ndio maana Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Lile neno analolizungumza Yesu linaenda kwenye roho ya mtu. Kwa hiyo kadiri roho ya mtu inapoendelea kupata neno, inapoendelea kupata chakula cha mkate wa neno la Mungu, manake roho inaanza kuwa na nguvu dhidi ya nafsi, dhidi ya mwili. Kumbuka maandiko yanasema wakati wote kuna mashindano yaliyoko kati ya roho na mwili wa mtu. Na maandiko yanazungumza kabisa, yanasema ya kwamba mwili wa mtu hauwezi kumtii Mungu, lakini roho ya mtu inautii, kwa sababu huo utii ilishaupokea kwa kumpokea Kristo. Kumbuka Adamu wa kwanza alipokosea, alipoasi, roho yake ilipoteza utii kwa Mungu. Yesu alipokuja akarejesha ile hali ya utii ndani ya roho wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko anasema kwa sababu mwili wa mtu, anasema siku zote yako mashindano kati ya roho Na mwili wa mtu, na kwa sababu hiyo mtu aweze kuyafanya anayoyataka. Kwa hiyo roho ya mtu inapoendelea kulishwa neno, inapoendelea kulishwa chakula cha uzima, neno la Mungu, inaendelea kuwa na nguvu kiasi ambacho roho itafikia mahali itakuwa na uwezo wa kuutawala mwili kiasi ambacho mwili utakuwa chini ya utawala wa roho. Lakini unapoendelea kuulisha mwili, unapoendelea kuushibisha mwili, ukainyima roho yako neno la Mungu, siku zote mwili wako utakuwa na nguvu kuliko roho yako. Na kama roho yako ikiwa ni dhaifu kwenye mwili, kumbuka, sizungumzi kwa habari ya udhaifu huo unaofikiri. Udhaifu, tulipompokea Kristo tulipokea nguvu kwa jinsi ya rohoni, lakini ile nguvu ya rohoni inakuwa activated na neno la Mungu. Unapoendelea kuilisha roho yako neno la Mungu, ndivyo ile nguvu inavyochochewa ndani yako, ndivyo ile nguvu inavyokuwa activated ndani yako, kiasi ambacho mwili unakuwa hauna uwezo wa kukucontrol, bali roho yako inakuwa ina uwezo wa kucontrol nafsi yako na kucontrol mwili wako pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiendelea, anazungumza hapa, anasema mkiisha kujitakasa roho zenu. Kumbuka nimesema hapa ni nafsi zenu. Ukisoma kwenye tafsiri ya Kiingereza anazungumza soul, nafsi, sio roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu. Kwa hiyo roho ya mtu inatakaswa pale msalabani kwa mara ya kwanza, lakini nafsi ya mtu inatakaswa kwa mtu anapoendelea kusikia neno la kweli la Mungu na anapoendelea kulitii neno la Mungu ambalo limezungumzwa. Kwa hiyo hapo ndipo roho, nafsi ya mtu inaanza kutakasika tena. Kwa hiyo kinachookolewa cha kwanza ni roho ya mtu. Ikishaokolewa roho, kinachokuja cha pili nafsi. Na maandiko yanazungumza, yanasema ya kwamba tutapokea mwili mpya. Kwa hiyo maanake huu mwili tulionao wenyewe badiliko lake au ukombozi wake ni wakati wa Yesu kuja mara ya pili, ambapo ndipo maandiko yanazungumza ya kwamba tutavishwa mili mipya, mili sio kuwa ya uharibifu. Lakini mtu anapookolewa, kumbuka, anapookolewa, kinachookolewa cha kwanza ni roho yake. Kwa hiyo anapoendelea kukaa katika neno, anapoendelea kujifunza na kusikia mafundisho, anapoendelea kukaa katika maombi, nafsi yake inaendelea kutakasika, nafsi yake inaendelea kukombolewa. Kumbuka, kwenye nafsi ndiko kuliko na kumbukumbu. Zile tabia zote za mababu, maandiko yanazungumza, yanasema mwenendo mlioupokea kwa mababa zenu, maanake kwa vizazi vilivyopita, ule mwenendo unakuwa umebakia bado kwenye nafsi ya mtu, zile kumbukumbu zinakuwa zimebakia kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anafanya huku nje kwa sababu kwenye nafsi yake bado ziko kumbukumbu za tabia za wakati alipokuwa kule kwenye giza. Kwa hiyo ili mtu huyu apate badiliko, anatakiwa alishwe, roho yake ilishwe neno. Kadiri roho inapolishwa neno, manake nafsi inaanza kupokea taarifa mpya, inaanza kupokea information mpya ambazo unazipata kwenye neno, ambazo ndizo Kristo alizoagiza kanisa tuzihubiri. Maanake ile kazi ya msalaba, mtu ajue, ajitambue katika Kristo Yesu, yeye ni nani katika Kristo Yesu. Na maandiko anasema tuyafikiri na kuyawaza yaliyo juu, ambako Kristo aliko. Kwa hiyo ili mtu aweze kuyafikiri hayo, ili mtu aweze kuyatafakari hayo, ni lazima asikie neno la Mungu, awe na neno la Mungu la kutosha ndani yake. Kadiri anapolisikia neno, kadiri neno la Mungu linapokaa ndani yake la kutosha, ndivyo kumbukumbu zake zinabadilishwa kwa neno la Mungu. Linapobadilishwa kwa neno la Mungu, maanake mtu haanzi kufikiri yale mambo ambayo Kristo alishamtoa huko, anaanza kufikiri yale mambo ambayo Kristo amempa baada ya kuwa amezaliwa mara ya pili. Na kutokea hapo sasa ndipo